Viongozi kina mama nchini wameelezea hofu yao kuhusu mzozo kati ya IEBC na CORD na kuitisha kikomo kwa makabiliano na ghasia. Wanataka majadiliano na njia zingine za amani kutumika kusuluhisha mizozo ya siasa nchini. Kina mama hawajasazwa kwenye makabiliano maandamanoni, baadhi yao wakipata majeraha ya risasi na kupokea viboko.
Tunauliza kwa unyenyekevu sana wale waongozi wetu wakae pamoja na waongee, na hawatapoteza nyuso zao kama watakaa waongee.
As women, we are against violence, and therefore the violent ejection from office may not be the best way of solving this particular question.
Lazima tuwe kitu kimoja kuona ya kwamba maendeleo nchi yetu ya Kenya kulingana na katiba mpya tuta achieve kwa njia gani?